قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji na ambao mnatufuatilia vipindi vyetu hivi na mnafuatilia mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya kitabu cha Bidayatul Hidaya, insha Allahu taala, kwa kukumbushana tu, katika halaka iliyopita nyuma tulizungumzia juu ya masala mazima ya adabu ambazo anatakiwa mtu azifanye wakati unapochomoza jua na adhkari gani anatakiwa afanye nini azifate baada ya kuchomoza jua au inapochomoza baada ya alfajiri, adhkari ambazo anatakiwa ajifungamanishe nazo azifanye. Na nikataja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba imepokewa kwamba inna Allaha ta'ala qala ya ibna adama udhkurni ba'da salati alfajri saa, yani ewe mwanadamu nitaje mimi baada ya sala alfajiri kwa muda wa saa moja, wa baada salati alasri saa, na baada ya sala asiri nitaje mimi kwa muda wa saa moja, akfika ma bainahuma, ili niweze kutosheleza baina nyakati hizo. Kwa hiyo kuna fadhila kubwa sana ambazo anazipata mtu kama atakaa msikitini na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atanuia itikaf, atasoma Qur'ani, atajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada tofauti ambazo ni katika ibada ambazo zilikuja kama ni wari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa darasa yetu ya mwisho katika kipindi kilichopita, na leo insha Allahu Taala tutazungumzia adab ma ba'da tulu'i shamsi ila zawal, adabu baada ya kuchomoza jua mpaka kupondoka kwa jua. Tutazungumzia adabu, nini anatakiwa mtu ajifunge nacho, nini mtu anatakiwa afanye, afanye adabu gani, afanye ibada gani. Kwa tutaelezea insha Allahu kama vile alivyoelezea al-Imam al-Ghazali. Al-Imam al-Ghazali yaqul fa idha tala'at ash-shamsu, litakapo chomoza jua, wartafa'at qadra rumhin, na jua hilo likanyanyuka kadiri ya mkuki. Wanasema baadhi ya wanazuoni kwamba makisio yake ni kama dakika 25 mpaka nusu saa baada ya kuchomoza jua, litakaponyanyuka jua hilo kwa kadiri ya mkuki, anasema fasalli rak'ataini. Kwa hiyo hapo swali rakaa mbili. Na wanazuoni wakatofautiana, hizi rakaa mbili hizi ni rakaa gani? Hizi ni salatu duha au sunati al-ishraq? Wengine wakasema kagawa, wakasema al-ishraq wa duha ni kitu kimoja, wengine wakasema ishraq ni kitu kingine na salatu duha ni kitu kingine. Kwa wakasema kwanza unaswali rakaa mbili. Waliotofautisha baina ishraq na duha wamesema linapochomoza jua tu likanyanyuka kadiri ya mkuki, hapo inakuwa wakati wa ishraq ushafika, unaswali rakaa zako mbili. Ndio maana hapa Imam Ghazali akasema fasalli rak'ataini, swali rakaa zako mbili, wadhalika inda zawali waqti alkaraha lis-sala, na swala hizo rakaa mbili hizo utaziswali wakati pale utakapoondoka wakati wa karaha, ambayo inaitwa ni karahatu tahrim, karaha lakini yenye kuharamishwa, kwamba karaha ambayo haitakikani mtu aifanye kutoka wakati wa karaha. Fa innaha makruhatun min ba'di faridati as-subhi, kwa sababu ni makruhu mtu kuswali baada ya fardhi ya asubuhi, ila irtifai shamsi, mpaka kunyanyuka kwa jua, hiyo kadri ya kadra rumhin, sawa. Hapo inakuwa ni makruh na karaha yake ni karahatu tahrim, kama ilivyokuja katika madhehebu yetu ya Kishafii kwamba haitakikani mtu asali baada ya kumaliza kutekeleza fardhi ya alfajiri sala yoyote isipokuwa baada ya kufanya nini? Baada ya kuchomoza jua na likanyuka kadri ya mkuki. Kwa hiyo atasali rakaa mbili ambazo baadhi ya wanazuoni wakasema hizo ndio sunnatul ishraq, wengine wakasema kwamba hakuna tofauti baina ishraq na duha. Fa idha adha an-nahar wa madha minhu qaribun min rubu'ihi fasalli salata ad-duha arba'an. Ndio maana ukaona kwamba mwanachuoni hapa Imam Ghazali akitofautisha baina zile rakaa mbili za ishraq na hizi swala za duha, akasema kwamba unapoingia mchana, yani kwamba jua tayari lishakolea sasa hivi, halafu ikawa karibu na kufika robo yake ule mchana, fasalli salata subh ad-duha, hapo anatakiwa uswali swala ya duha Arba'an, ima rakaa nne au sittan au rakaa sita au thamania au rakaa nane, mathna mathna, kwa maana rakaa mbili mbili, yani unaswali rakaa mbili unatoa salamu, halafu unasimama unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unasimama rakaa mbili unatoa salamu, wa hakadha mpaka unakamilisha rakaa nane. Tunasema uchache wa salati duha ni kuswali rakaa nne. Kwa hiyo unaswali rakaa nne. Wal Imamu Suyuti, Imam Suyuti amesema kwamba al-afdalu, ni bora sana kusoma mtu katika rakaa yake ya kwanza kusoma suratu Ash-Shamsi, unaisoma sura nzima, na rakaa ya pili anasema usome suratul Fatiha na suratul Duha kama kawaida. Na kauli hii ndio ambayo ameikubali al-Imam Ibn Hajar, lakini al-Imam Ramli yeye amesema kwamba atasoma katika raka ya kwanza suratul Kafirun na raka ya pili atasoma suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad, na atafanya hivyo katika kila raka zake mbili, kwa maana atasoma suratul Kafirun raka ya kwanza, raka ya pili atasoma suratul Ikhlas. Hivyo ndio ambavyo mtazamo wa al-Imamu Ramli. Lakini Imam Ibn Hajar yeye amefuata kauli ya Imam Suyuti kwamba raka ya mwanzo atasoma suratu Shamsi na raka ya pili atasoma suratu Ad-Duha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi ndivyo alivyokuwa akifanya. Imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali hivyo. Ruwiya an Imam Ali radhiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam kana yusalli duha sita rak'atin fi waqtaini, kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali raka sita za sunnati duha katika nyakati mbili, idha ashraqat shamsu, wakati pale linapochomoza jua, wartafaat, na likanyanyuka, qama salla rak'ataini, husimama hapo akaswali raka mbili, wa idha mbasatat shamsu, na linapokunjuka jua, wakati fi rubu'i samai, na likawa lipo robo ya mawingu, min janibi sharqi, kutoka kwa upande wa mashariki, yani lilipochomoza kule, salla arba'an, huswali raka nne, kuswali raka nne. Kwa hizi ni riwaya ambazo zimekuja, na ndio maana wanawazuoni wakatofautisha kwamba salatul ishraq ni sunna mbali na sunnatul duha ni sunna mbali. Faqad nuqilat an hadhihi al-a'dad kulluha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Ghazali anasema rakaa zote hizo, idadi zote hizo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wassalatu khairun kulluhu, na sala tunavyojua kwamba ni jambo la khairi. Utakaposwali, ukiswali rakaa sita, ukiswali rakaa nane, kila rakaa zikiwa nyingi, basi inakuwa hiyo ndio khairi kwako, kama vile ilivyokuja kwa Mtume, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba imepokewa kutoka kwa Ummi Hani kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali rakaa nane wakati wa sala ya dhuha na akitoa salamu katika kila rakaa mbili. Kwa hiyo anasema wassalatu khairun kulluha, sala yote ni khairi, yani kila unaposwali manake nyingi ndio inakuwa ni khairi. Faman shaa falyastakthir wa man shaa falyastaqlil, yule ambaye anataka basi aswali sana, na yule ambaye alikuwa anajihisi kwamba na uzito basi aswali kwa kadri hiyo hiyo ambayo alikuwa anaiweza. Falaisa baina at-tulu'i waz-zawali ratibatun illa hadhihi as-salawat, hakuna sala yote iliyokuwa ni ratiba iliyokuwa ina wakati maalum uliopangiwa baina ya kuchomoza jua mpaka kufanya nini, mpaka kupondoka kwa jua, isipokuwa sunna hii ya adhuha. Faman fadhula minha min awqatika, fama fadhula minha min awqatika falaka fihi arba'u halatin. Kwa hiyo wakati mwingine utakaozidi, utakaobakia baada ya kutekeleza hii sunna ya salati dhuha, basi unatakiwa wakati huo utengeneze na ufanye katika, uutumie katika hali nne, au utakuwa katika hali nne. Hali ya mwanzo kabisa ambayo hiyo ndiyo hali iliyokuwa bora kabisa, wa hiya al-afdal an tusrifahu fi talabi al-ilmi an-nafi' fi ad-din, utumie wakati wako huu katika kutafuta dini, kutafuta elimu yenye manufaa na wewe katika mambo yako ya dini. Utafute elimu yenye manufaa na wewe katika mambo yako ya dini. Duna fudhuli alladhi akabba an-nasu alayhi wasammuhu ilman, pasi na kutafuta elimu ambazo watu wamejiingiza nazo, wamezama katika elimu hizo na akaziita kwamba hizo ni elimu. Kama vile elimu gani? Kama vile ilmu sihr, kusoma elimu ya uchawi au kusoma elimu ya nyota. Elimu kama hizi sio elimu ambazo zilikuwa zinapendeza, lakini mtu anatakiwa asome elimu ambayo Itamwongezea yeye ucha Mungu na kumtambua zaidi Mola wake. Hapa hatumaanishi kwamba haifai watu kusoma elimu nyingine za kidunia, kwa sababu elimu zote hizi ambazo tutakazosoma mwisho wa siku zitakufanya wewe uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ambayo anayoridhia, kwa sababu unaposoma biology, unaposoma chemistry, zote hizi unasoma, mwisho wake zitakupelekea wewe uweze kumtambua Mola wako, kama kweli Mola wako yupo, kweli Mwenyezi Mungu muumba, kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamu kwa hikma, kwa sababu ya kusoma elimu hizo hizo za kidunia. Lakini unaposoma elimu nyingine kama ilmu sihr, elimu ya uchawi, hii haikusaidii kitu, isipokuwa bado utasoma elimu hii na itakupelekea kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana akasema Al-Imam Al-Ghazali anatakiwa mtu autumie wakati wake huu kwa kutafuta elimu ambayo itamletea manufaa katika mambo yake ya kidini. Wal ilmu nafi, akaitafsiri al ilmu nafi ndio ipi? Ma yazidu fi khawfika min Allahi ta'ala, ni elimu ambayo itakuongezea wewe kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayazidu min basiratika biuyubi nafsik, na itakuongezea wewe vile vile kuweza kutazama na kutambua aibu za nafsi yako. Wayazidu fi ma'rifatika biibadati rabbik, na itakuongezea elimu hiyo kuweza kumtambua Mola wako na kuweza kumwabudu Mola wako. Wayuqallilu min raghabatika fi dunya, na inakupunguzia kuipenda dunia. Wayazidu fi raghabatika fil akhirah, na elimu hiyo inakuzidishia wewe kuitamani na kuipenda akhira. Wayaftahu basirataka biafati a'malika hatta tahtariza minha, na elimu ambayo itakufungua wewe kifua chako na macho yako, utaweza kuona maradhi ambayo yanayasibu yale matendo yako, kwa sababu kuna maradhi ambayo matendo yako akipata na maradhi hayo, manake maradhi hayo yanafanya nini? Yanapoteza fadhila za zile amali na matendo unayoyafanya, ili kwamba uweze kujiepusha nayo. Wayutliuka ala makayidi shaitani wa ghururi, elimu ambayo itaweza kukuonyesha juu ya hila na mbinu za sheitani na vile vile zile ghurur na mapambo yake ambayo anawapa wanadamu. Wa kaifiyati talbisihi ala ulamai su, na namna gani huwa anawavaa hawa wanazuoni waliokuwa waovu, hatta aradhahum limaqti llahi taala wa sakhti, mpaka anawaingiza katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu na kuwekwa mbali na rehma zake. Haithu ishtarau dunya biddin, kwa kule kwao kununua kwao dunia kwa kitu gani? Kwa kupitia dini. Watakhadhu alilma dhari'atan wa wasilatan ila akhdhi alamwali as-salatin, na vile vile wakaifanya kwamba elimu ndio njia na wasila kuwafanya wao waweze kupata mali kutoka kwa wafalme, kutoka kwa mabwana, kutoka kwa nani, viongozi wakubwa wakubwa. Wa akli amwali alawqafi walyatama walmasakin, na kula mali zilizowekwa wakfu, mali za mayatima, mali za maskini. Wasarafu himmatahum tula naharihim ila talabi ljahi walmanzila fi qulubi lkhalqi, na wakautumia mchana wao wote, siku zao zote, masaa yao yote wanayatumia kwa lengo la kutafuta cheo na nafasi katika nyoyo za watu. Watarahum dhalika ila muraatin walmumarat walmunafasa walmunaqashati fi lkalam walmubaha, na ikawapelekea hayo yote wanayotaka hayo, ikawapelekea wafanye nini? Waweze kufanya nini? Kwa sababu ya kutafuta manzila, kwa sababu ya kutafuta vyeo, kwa sababu ya kutafuta mahaba na nafsi za watu na nyoyo za watu ziwaelekee wao. Walikuwa wanafanya nini? Almuraa, wanajionyesha kwa watu, sawa, wanajionyesha kwa watu. Na anasema almuraa idhaharu alibada biqasdi ru'yati nnas, ni mtu anadhihirisha anafanya ibada kwa lengo la kuonekana na watu, na vile vile anapenda kushindana na watu, kujadiliana na watu, na vile vile almunaqasha fil kalami walmubaha, na kufanya munakasha katika mazungumzo, na vile vile kujikweza na kujitukuza. Kwa hiyo yote haya mtu ambaye aliyekuwa hana kitu gani, hajapata ilmu nafi, basi mtu kama huyo anaweza akachukuliwa na shetani. Kwa hiyo elimu yenye manufaa ni elimu ambayo inakupelekea wewe kwanza kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakupelekea wewe kumtambua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, inakupelekea wewe kutambua mbinu za sheitani ambazo anatumia kuwalaghai wanazuoni waliokuwa waovu. Anatumia mbinu gani sheitani? Sheitani katika viumbe waliokuwa wabaya sana. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, sheitani ni adui, basi lazima Mwenyezi Mungu ametuamrisha na sisi tumfanye kwamba ni kitu gani? Ni adui. Ameweza kufanya nini? Kumtoa baba yetu katika pepo na kumshusha na yeye kuwa ndio sababu ya kutoka peponi na kuteremshwa katika kitu gani? Katika hii dunia. Kwa Kwa hiyo utaona kwamba sheitani amechukua ahadi kubwa sana kwamba atatumia nafasi yake na nguvu zake zote na elimu yake aliyopewa kwa lengo la kuweza kuwapoteza wanadamu, kwa lengo kwamba la kuweza kuwa nani, kuwaangamiza wanadamu. Na haya atakuja siku ya Kiyama, halafu atakuwa yeye ndio mwenye kuturuka, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosimulia ndani ya Qur'ani, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, mfano wa sheitani ambaye anamwambia mwanadamu kufuru. Falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Tazameni yani kiumbe alivyokuwa mbaya huyo. Baada ya kufuru tu anafanya nini? Anasema mimi niko mbali na wewe, tena mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo sheitani lazima tufahamu kwamba ni kiumbe ambacho kimekalia kwa lengo la kutupoteza sisi waja. Ni kiumbe ambacho ni fasidi na ni kiumbe ambacho kilikuwa hakina rehma wala huruma kwa nani? Hakina rehma kwa waja waumini wa kweli. Kwa hiyo tunaposoma ilmu nafi inatupelekea tuweze kutambua vipi sheitani anaweza kuwalaghai watu, vipi sheitani anaweza kuwafanya watu kutoka katika njia ambayo Mwenyezi Mungu hairidhii na kuingia katika maasi na kujidhalilisha, kufanya mambo yaliyokuwa hayapendezi katika mujtama, na vile vile hayampendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya hatari kubwa sana. Na ndio maana akasema hapa kuna watu ambao wanakaribia kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafanya hayo kwa lengo la kuitafuta dunia, wanauza dini yao kwa lengo la kupata dunia, wanaifanya elimu yao kuwa ndio njia ya kuweza kupata mali kutoka kwa wafalme, wanatumia elimu yao katika kula mali za mayatima, mali ambazo zimewekwa wakfu, mali ambazo zimewekwa kwa ajili ya mahitaji ya watu maalum, masakini. Kuna watu ambao wanazitumia mali hizo. Kwa hiyo katika jambo lilokuwa baya sana mtu kufanya dhulma kwa dhulumu waja kwa haki ambazo wao wanastahili kuzipata, kiasi ambacho ndio maana kuna watu wanakuwa maisha yote hataki kushindwa, wanakuwa wana sifa hizo zilizokuwa mbaya sana za kujionyesha, za kujisikia, za kushindana na watu. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya kielimu ambacho walikuwa nacho. Yote hii ni sheitani huwa anawapambia watu. Kwa hiyo Al-Imam Al-Ghazali akaendelea kusema, wa hadha al-fannu min al-ilmi an-nafi' qad jama'nahu fi kitabi Ihya Ulumuddin, na fani hii ya kuweza kuitambua elimu yenye manufaa amekusanya Al-Imam Al-Ghazali katika kitabu chake cha Ihya Ulumuddin ambacho kimeelezewa kwa upana zaidi. Anasema fa in kunta min ahlihi, kwa anasema ikiwa na wewe ni mtu wa hayo wa kuweza kuyapata hayo, fahasilhu au wa'mal bih, kwa hiyo tafuta elimu yenye manufaa na uweze kuifanyia kazi. Thumma allimhu wad'u ilaihi, kisha wafunze wengine na ulinganie vile vile watu wengine. Faman alima dhalika thumma amila bihi thumma allamahu wadaa ilayhi fadhalika yud'a adhiman fi malakuti samawati bishahadati Isa alayhi salam. Anasema mwenye kujifunza hayo na akayafanyia kazi na akawafundisha wengine na akawalingania watu katika kutafuta elimu ya manufaa na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo yeye ataitwa jina la utukufu kabisa katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa shahada ya Saidina Isa alayhi salam aliposema man alima wa alima wa allama. Haya ni maneno ya Saidina Isa alayhi salam. Man alima, mwenye kujifunza, wa amila, na akafanya nini? Akayafanyia kazi yale ambayo kushajifunza, wa allama, na akawafundisha watu wengine, fadhalika yud'a adhiman fi malakuti samawati. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ta'allama baban min al-ilmi liyuallima an-nas, mwenye kujifunza mlango mmoja tu katika elimu ili kwamba kwa lengo gani? La kuwafunza watu, u'tiya thawaba 70 siddiqa, atapatiwa thawabu za wakweli 70. Kwa hiyo kuonesha kwamba subhanallah, elimu ambayo mtu anaisoma halafu elimu ile akaifanyia kazi, akaifundisha na akawalingania watu kupigana kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa miongozo yake, miongoni mwa sunna zake, basi huyo ataitwa adhiman fi malakuti samawat, ataitwa kwamba ni mja aliyokuwa ni mtukufu kabisa katika huu mgongo wa ardhi na katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au mtu ambaye atakayemfundisha mtu elimu, atakayejifunza halafu akawa na nia ya kuwafundisha watu wengine, basi huyo atapewa thawabu za hawa watu as-siddiq, siddiqin, 70. Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, wa man yuti llaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Utambue kwamba hii as-siddiq ni daraja lililokuwa kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia baadhi ya watu, na ndio maana baadhi ya mitume akawasifu akasema wakana siddiqan nabiyya, kina Nabii Musa, kina Nabii Idris na wengineo, hao walikuwa ni masiddiqin, walikuwa ni wakweli katika amali zao, walikuwa ni wakweli katika ibada zao, walikuwa na kweli katika taamuli zao na waja, walikuwa wakweli na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wakweli pamoja na ummati zao. Kwa hiyo walikuwa katika kila mambo yao walikuwa ni wakweli. Kwa daraja ya as-siddiq ni daraja iliyokuwa kubwa sana ambayo anaipata mtu tu kwa kule kufanya nini? Thawabu zake anazipata kwa kule akajisomesha mlango mmoja tu wa elimu, halafu akatia nia kwamba elimu ile ndio akaifikishe kwa watu wengine. Kwa mtu kama huyo atapata thawabu zilizokuwa nyingi sana. Al-Imam Al-Ghazali akaendelea kusema, fa idha faraghta min dhalika kullihi, utakapomaliza kuyafanya hayo yote, wa faraghta min islahi nafsika dhahiran wa batina, na ukatumia ukapata muda wa kuweza kutengeneza nafsi yako dhahir na batin, wafudhila shay'un min awqatika, na ukazidi sehemu ya wakati wako, fala ba'sa an tashtaghila biilmi almadhhabi fi alfiqhi, basi hakuna tatizo ukajishughulisha na kusoma elimu ya madhehebu katika fiqhi, litaarifa bihi alfuru'a an-nadirata fi alibadat, ili uweze kujua vipengele vile vidogo vidogo vilivyokuwa vya nadiri katika masala ya ibadat, wa tariqu tawassuti baina alkhalqi fi alkhusumati inda inkibaihim ala shahawat, na uweze kutambua njia za kati na kati za kuweza kuwaingia waja ambao wanagombana wakati pale wanapozama katika shahwa. Fadhalika aidan ba'da alfaraghi min hadhihi almuhimmat, anasema hayo unaweza ukayafanya baada ya kumaliza majukumu hayo yote, min jumlati furudhi alkifayat, kwa sababu hayo ni katika mambo ya fardhi kifaya ambayo yanatakiwa watu vile vile wayafanye. Waqala Az-Zayyadi wa talabu alilmi ash-shari'i ala thalathati aqsam, kutafuta elimu ya sheria iko katika mafungo matatu. Fardhu ainin ni fardhi ya lazima, wa fardhu ainin ni fardhi ya lazima, wa fardhu kifaya na fardhi yenye kujitosheleza, yani fardhu kifaya kwa maana wanapofanya baadhi ya watu ile haraji huwa inaondoka kwa watu wengine. Halafu na kuna vile vile na sunna na ni sunna kutafuta elimu. Fardhu ainin ni kitu gani? Ni kule mtu kusoma mambo ambayo yalikuwa lazima kwake yeye, lazima ayaweze ayasome ili aweze kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na fardhu kifaya ni kusoma elimu mpaka kufikia daraja ya ifta, kuweza kutoa fatwa, na sunna kilichozidi zaidi ya hapo basi hiyo inakuwa ni sunna. Kwa hiyo katika jambo kubwa ambalo anatakiwa alifanye mtu, manake ajifunze namna gani anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Imam Ghazali, fa in da'atka nafsuka ila tarki ma dhakarnahu min al-awrad wal adhkar istithqalan lidhalik, ukiwa nafsi yako ina kulingania wewe kuweza kuyaacha haya yaliyotajwa miongoni mwa dhikri na wirdi hizo kwa sababu kuwa na uzito wa hayo, fa'lam anna shaytana al-la'in, tambua kwamba sheitani aliyelaaniwa qad dassa fi qalbika daa ad-dafin, huyo tayari ameshaingiza katika moyo wako maradhi yaliokuwa yamekuwa sana, maradhi yaliokuwa makubwa, maradhi yaliokuwa yamechimbiwa hayawezi kupona. Maradhi gani hayo? Akasema wa huwa hubbul mali, nako ni kupenda mali, waljah, pamoja na cheo, wa iyyaka an taghtarra bihi, basi anasema ole wako sana kuweza kujizuzua na hayo, fatakuna dhahkatan lishaitani fayuhlikaka, utakuwa ni kichekesho, kiroja au kioja cha sheitani, na lengo lake ni kuangamiza. Thumma yaskharu minka, halafu baadaye atakuwa ni mwenye kukucheka na kukudharau na kukufanyia kejeli. Kwa anasema fa in jarrabta nafsuka au nafsaka muddatan fil awradi wal ibadat, anasema ukijaribu nafsi yako, ukifanya mtihani nafsi yako kipindi kwa ajili ya kuleta adhkari na ibada na aurad, fakatat la tastathqiluha, na ikawa huone uzito wote wala huone uvivu. Lakin dhaharat raghbatuka fi tahsili alilmi nafi', lakini raghba yako ikawa imedhihiri katika kutafuta elimu yenye manufaa. Walam turid bihi illa wajha Allahi ta'ala wa dar al-akhirah, na ikawa lengo lako la kutafuta elimu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kupata malipo yaliyokuwa mazuri huko akhira.
Fadhalika afdalu min nawafil libadat, hilo litakuwa ni bora sana kuliko mtu kutekeleza mambo ya sunna au ibada za sunna, mahma sahhati nia, kwa kadiri nia yako itakavyokuwa sahihi. Walakinna sha'na fi sihhati nia, lakini haya yote yanazunguka katika kusihi kwa nia ya mtu. Fa in lam tasihi nia, ikiwa nia yako haitakuwa sahihi, fahiya ma'danu ghururi ljuhali, hiyo itakuwa ni uwanja wa mazuzuko ya wajinga, wa mazallatu aqdami rijal, na kuporomoka miguu ya watu waliokuwa rijal wa sawasawa. Kwa sababu nia ni katika jambo lililokuwa kubwa sana, ndugu zangu mnaotusikiliza na kutufuatilia vipindi hivi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba innamal a'malu binniyat, kwamba matendo yote yanakwenda kwa nia ya mtu. Matendo yako yanakwenda kwa nia. Unapotaka kutafuta elimu, basi kwanza itengeneze nia yako, ili kwamba hata kama itakuwa utaporomoka, utaanguka sehemu, utakufa, basi nia yako, kwa kuwa nia yako ilikuwa ni saliha, nia ilikuwa ni njema, utapata malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile utakuwa ni miongoni mwa watu ambao waliokuwa wamefuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nia, na ndio maana akasema kwamba nia ikiwa ni saliha inakuwa ni bora mtu hata kufanya jambo, na wakati mwingine mtu anakuwa hafanyi jambo, Mwenyezi Mungu anamlipa kwa sababu ya nia yake. Kwa hiyo kwanza tuzitakase nia zetu, ili kwamba amali zetu ziwe ni amali zenye kukubalika na amali zetu ziwe ni amali ambazo zenye kupata ujira na malipo yaliyokuwa mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya kwanza ambayo anatakiwa ajifunge nayo mtu atakapokuwa keshamaliza harakati zake na wakati wake kidogo umezidi na umepata nafasi kidogo ya kujishughulisha mambo mengine, basi unatakiwa hali wakati wako utumie katika mambo manne. Hali ya kwanza, kutafuta elimu yenye manufaa, elimu hiyo ambayo itakuwa inakusaidia katika mambo yako ya dini, na insha Allahu Taala kila tukiendelea tutaja na hali nyingine zilizobakia. Wafaqana Allahu Taala lima yuhibbuhu wa yardahu, walhamdulillahi rabbil alamin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي.